Nafsi za watoto wa kike ni tofauti na nafsi za watoto wa kiume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita ni fragile. Mtoto wa kike kama kioo, maana yake kama tunawalea, wewe ukamwambia mtoto wa kike, angalia kichwa chako kilivyokuwa kikubwa, angalia pua yako, unatia cracks kwenye kile kioo, haiponi. Yaani ukimwambia mtoto wa kiume, ukimtukana mtoto wa kiume tusi hilo hilo, toka hapa, kichwa kama maboga, alafu ukamwambia na binti yako, kwa msichana haisauliki kabisa, ataishi naye, atakuchukia, na kila akikuona atakuwa anakumbuka lile jambo. Kwa sababu gani? Ni kioo. Kuna mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya salafu waliotangulia yanayokataza kumvua nguo na kumvalisha mtoto mchanga mbele za watu, kumbadilisha pampers yani. Wa kiume haijazungumzwa, lakini wa kike kama amejisaidia unataka kumbadilisha, ingia naye chumbani, funga mlango. Lakini leo katika mazingira yetu, uko na wenzako unaongea, analetwa mbele pale, unamtoa pampers zote, unambadilisha, nyanyua mguu juu, nyanyua mguu hivi, pitisha kitambaa chini, sijui fanya nini. Hiyo sio heshima. Umeanza kumlea kutokuona heshima au kumvunjia heshima yake kama mwanamke kuanzia akiwa ni mtoto mdogo. Kuanza kuzaliwa mtoto wa kike katika familia ni baraka. Ni baraka kubwa sana katika familia. Na hongera kwa mtu yeyote ambaye mtoto wake wa kwanza ni binti. Mimi mtoto wangu wa kwanza ni Fatma, alhamdulillah, ni binti. Na baraka hiyo nimeiona. Sisemi kwamba mtoto wa kiume wa kwanza ana matatizo, lakini ni baraka ndani ya familia. Na hapa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha fadhila hizi za mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike amejengewa hisia maradufu kuliko mtoto wa kiume, na yupo ametayarishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kazi kubwa sana ya programming ya malezi, kwa kuwekewa zile hisia ambazo ndizo software zinazosaidia katika kumtengeneza mwanadamu. Tulikuwa tumealikwa Zanzibar, lakini tukaona kwamba ni muhimu tuje hapa kwa sababu event hii ni muhimu sana, kwa sababu inamgusa mtoto wa kike. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila ambaye amehudhuria, amelipa gharama, amechangia, iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yake na iwe ni sababu ya kunyanyuliwa daraja. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila aliyehudhuria hapa, mwenye matatizo, mwenye ugonjwa, mwenye mgonjwa, mwenye madeni, Allah amfanyie wepesi katika matatizo yake hayo. Ndugu zangu, shukrani ziende kwa mgeni rasmi ambaye amewakilishwa na shekhe wetu Sheikh Uthman bin Isa hapa katika hii hadhara ya leo. Mada ambayo imetolewa mwanzo na binti yetu Ustadha Fatma Mdidi na iliyozungumzwa, kusema kweli ni mada muhimu sana. Sijui kama mlikuwa mnaandika zile points, kwa sababu nahisi ni muhimu sana kuzifanyia kazi, na hiyo ni kama maazimio yetu kusema kweli ya event hii ya leo. Na mimi kabla sijaanza mada yangu nigusie tu point kama mbili katika masuala yanayohusiana na malezi na sehemu ambazo alizungumzia yeye. Ya kwanza, kuna watafiti wamefanya utafiti wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mabinti zake, na wakasema kwamba hasa kwa binti yake kama Fatma na wajukuu zake kama Umama, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku alikuwa anawakumbatia na kuwabusu zaidi ya mara 25 mabinti zake. Sasa hii ni sunna. Sasa sijui nani anafanya hii, yani kwa siku 25 hugs and kisses kwa watoto wa kike. Watoto wa kiume inawezekana, haina shida, lakini nazungumzia watoto wa kike. Na haya ni mafundisho tunayozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita. Kwa nini? Kwa sababu nafsi za watoto wa kike ni tofauti na nafsi za watoto wa kiume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita ni fragile. Alipomwambia kijana wake wa kazi, alikuwa akiongoza ngamia, rifqan bil qawarir, yani handle with care, yani hapo unaoendesha watoto wa kike, sawa? Qawarir maana yake ni kioo. Sasa watu wengine wakachukulia kioo kwa maana ya udhaifu, lakini sio udhaifu. Ukiangalia baadhi ya mufassirini waliotafsiri hadithi wanazungumzia kioo, ubora wa kioo upo katika ule ung'aavu wake.
Ubora wa kioo ni ule kioo ambacho hakina cracks. Ubora wa kioo ni ule ambao haujasuguliwa suguliwa, haujakwanguliwa. Sasa mtoto wa kike kama kioo, maana yake kama tunawalea, wewe ukamwambia mtoto wa kike, angalia kichwa chako kilivyokuwa kikubwa, angalia pua yako, unatia cracks kwenye kile kioo, haiponi. Yaani ukimwambia mtoto wa kiume, ukimtukana mtoto wa kiume tusi hilo hilo, toka hapa, kichwa kama maboga, alafu ukamwambia na binti yako, kwa msichana haisauliki kabisa, ataishi naye, atakuchukia, na kila akikuona atakuwa anakumbuka lile jambo. Kwa sababu gani? Ni kioo. Hii ni ya kwanza. Lakini ya pili, ukhti amezungumzia heshima. Kuna mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya salafu waliotangulia yanayokataza kumvua nguo na kumvalisha mtoto mchanga mbele za watu, kumbadilisha pampers yani. Wa kiume haijazungumzwa, lakini wa kike kama amejisaidia unataka kumbadilisha, ingia naye chumbani, funga mlango. Lakini leo katika mazingira yetu, uko na wenzako unaongea, analetwa mbele pale, unamtoa pampers zote, unambadilisha, nyanyua mguu juu, nyanyua mguu hivi, pitisha kitambaa chini, sijui fanya nini. Hiyo sio heshima. Kwa sababu umeanza kumlea kutokuona heshima au kumvunjia heshima yake kama mwanamke kuanzia akiwa ni mtoto mdogo. Nilipenda nigusie hizo nukta mbili kabla sijaanza mada yangu. Naanza mada yangu na kisa. Bwana mmoja alionekana akiwa na wasiwasi ambao umechanganyika na hofu na furaha. Hofu na furaha. Kukaa hawezi, kusimama hawezi, kutembea hawezi, yani hajui afanye nini. Alikuwa anasubiria taarifa ya kujifungua mke wake mpenzi, mtoto wao wa kwanza. Anakuja taarifa zitoke ndani zinasemaje. Ghafla anajitokeza mama mtu mzima aliyotoka huko ndani na uso wake umefubaa, huku akiangalia chini, na akamwambia yule bwana, pole, haikuwa riski, umepata mtoto wa kike. Yule bwana akakaa chini kwa uchungu, huku amejishika kichwa, huku akitoka maneno ya kashfa na matusi dhidi ya mke wake ambaye ametoka kupambana na maisha yake kule ndani na akapata mtoto wa kike. Haujapita muda mrefu, ndugu jamaa, marafiki wanakuja kumpa mkono wa pole kwa kumwambia, amanakumullahu araha, Mwenyezi Mungu akulinde na aibu zake, wakafakum unataha, na akutosheleze na kumhudumia, wasahartum qabraha, na muozesheni kwenye kaburi lake. Hii ndio ilikuwa hali ya mtoto wa kike mwaka 600 CE katika kipindi cha Christian era katika nchi za bara Arabu. Huko Ulaya hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Lakini Allah amerekodi tukio hili katika Qur'an. Na huu mfano niliozungumzia ni mfano wa jahilia ambao ulitokea na ukahadithiwa. Mwenyezi Mungu anasema, wa idha bushira ahaduhum bil untha, anapopewa haya aliyopewa ambayo ni ipi? Mke wake amejifungua mtoto wa kike. Ayumsikuhu ala huni, je, anajiuliza aendelee kumlea kwa udhalili, am yadusuhu fi turab, au amsindilie na amzike hai katika udongo. Mwenyezi Mungu anasema ala saa ma yahkumun, walikuwa wakitoa hukumu mbaya sana, nayo ni kuwazika mabinti zao. Wanachuoni wetu wameogelea hapa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na mtoto wa kike, yahabu liman yashau inathan, kwa nini asianze na mtoto wa kiume? Subhanallah, wameandika na vitabu vingi tu kuonyesha kwamba kuanza kuzaliwa mtoto wa kike katika familia ni baraka, ni baraka kubwa sana katika familia. Na hongera kwa mtu yeyote ambaye mtoto wake wa kwanza ni binti. Mimi mtoto wangu wa kwanza ni Fatma, alhamdulillah, ni binti, na baraka hiyo nimeiona. Sisemi kwamba mtoto wa kiume wa kwanza ana matatizo, lakini ni baraka ndani ya familia, na wanachuoni wamezungumzia hili jambo. Aya hii imeleta mapinduzi makubwa sana katika kumwangalia mtoto wa kike katika familia.
Sina haja kuzirudia hadithi ambazo Ukhti Fatma amezungumzia, lakini ni hadithi tatu muhimu sana ambazo zote zinazungumzia bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtu atakayejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwalea watoto watatu au watoto wawili. Zimekuja riwaya tofauti. Kwanza watakuwa ni hijabu na moto wa Jahannam. Yaani umemlea mtoto wako, umemtunza, umemheshimu, umemlea katika mapenzi makubwa mpaka umemwozesha, anakuwa ni hijab baina yako wewe na moto wa Jahannam. Hii ni fadhila kubwa sana ndugu zangu Waislamu, na zingine ambazo ukhti pale amezungumzia sina haja ya kuzirudia. Sasa kwa nini mtoto wa kike amekuwa na fadhila hizo na si mtoto wa kiume? Swali la kujiuliza. Kwa sababu mwanamme si kama mwanamke, tofauti kabisa. Mwanamme anamzidi mwanamke katika upande wa kiphysics. Ubora wake unakuja katika upande wa kiphysics, katika upande wa nguvu, katika upande wa mwili. Katika lugha za kisasa tunaita ni hardware. Lakini mwanamke anamzidi mwanamme katika upande wa hisia, tunaita software kwa upande wa kisasa hivi. Sasa ukiulizwa hardware na software kitu gani muhimu, majibu mnayo nyinyi wenyewe. Ukitaka kufanya programming huhitaji hardware. Programming ndo malezi, unahitaji software zaidi ya hardware. Na hapa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha fadhila hizi za mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike amejengewa hisia maradufu kuliko mtoto wa kiume, na yupo ametayarishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kazi kubwa sana ya programming ya malezi, kwa kuwekewa zile hisia ambazo ndizo software zinazosaidia katika kumtengeneza mwanadamu. Tuangalie aya hii, inaweza kutuwekea wazi zaidi, ambaye inazungumzia kisa cha familia ya Isa alayhi salam. Surat al-Imran. Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ewe Mwenyezi Mungu, mke wa Imran anasema, mimi nimenadhiria huu ujauzito nilionao tumboni kwangu muharrara, nataka nikimzaa awe ni wakfu kwa ajili ya msikiti wako, kwa ajili ya hekalu lako. Fataqabbal minni, naomba nipokelee sadaka hii hata kabla sijamzaa huyu mtoto. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha, alipojifungua akashtuka, maana alikuwa kichwani kwake ametoa nadhiri ya kumtoa mtoto wake aende akahudumie hekalu, kazi inayofanywa na wanaume, inahitaji physics, inahitaji nguvu, kukaa msikitini, kukaa kwenye hekalu. Lakini kwa surprised amejifungua mtoto wa kike. Sema rabbi inni, falamma wada'atha qala rabbi inni wada'tuha untha, Mwenyezi Mungu mimi nimezaa mtoto wa kike. Wallahu a'lam bima wada'at, Mwenyezi Mungu anajua alichokifungua. Walaisa dhakaru kal untha, anasema mama sasa, na mwanamme si kama mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke huyu hawezi kufanya zile kazi za kwenye hekalu. Sasa nadhiri yangu itakuwaje yani? Walaisa dhakaru kal untha katika zile muwasafat. Wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rajim ila akhir al-aya. Kwa mama Maryam alitegemea mtoto wa kiume ahudumie hekalu, lakini Allah alikuwa na mpango mkubwa zaidi yake. Allah alikuwa anataka kumleta mtume atakayekuja kuongoza watu, sio tu hekalu. Kwa hiyo amemleta mtoto wa kike ili aweze kufanya kazi kubwa kuliko ile ambayo ingefanywa na mtoto wa kiume katika kulihudumia hekalu. Nalo kufanya nini? Kumzaa na kumlea Isa alayhi salam. Ilikuwa ni na maana wanachuoni wakasema, iliposema pale walaisa dhakaru kal untha, si kama ambavyo mufasirina wengi wanatafsiri kwamba mwanamume ndio bora kuliko mwanamke. Hapa mwanamke ni bora kuliko mwanamume, na hii ni katika lugha ya Kiarabu. Unapo almushabbah bihi, unayemfananishia sasa Muhammad ni kama simba sawa eh? Haki umechukua sifa ya simba umeileta kwa Muhammad, kwa maana ushujaa huko kwa simba. Kwa hiyo ukisema walaisa dhakaru kal untha, ina maana yule mushabbah bihi ndio ana ubora kuliko huyu anayefananishwa. Baadhi ya wanachuoni wamefasiri hivyo kwa kuonyesha kwamba kuna ubora wa mwanamke katika swala hili la kimalezi katika kisa hichi cha Maryam alayhi salam. Kwa hiyo mwanamke amepewa ubora kuliko mwanamume katika upande wa malezi, kwa sababu malezi Ndio ambaye anatengeneza umma. Umma wote unapokuwa bora, asilimia kubwa ya ubora ule unarudi kwa mwanamke kwa sababu ya malezi aliyofanya. Ndugu zangu, ukisoma katika sira wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Bi Khadija radhiallahu anha haikuwa kibahati bahati, yalikuwa ni maandalizi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aende amuoe Bi Khadija kwa sababu kazi atakayopewa ni kazi nzito, inahitaji msaada, inahitaji programming, inahitaji malezi, inahitaji msaada wa kisaikolojia. Kama angeenda kuozeshwa binti mdogo mdogo, inawezekana angekuwa ni sehemu ya matatizo na sio sehemu ya ufumbuzi wa matatizo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuonyesha na akamuoa Bi Khadija, na kweli alikuwa ni msaada mkubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hakumsahau maisha yake yote na hakumuolea mwanamke mwingine katika miaka yote aliyoishi naye, na mpaka amefariki akawa bado anamtaja mpaka Bi Aisha radhiallahu anha anaona wivu kwa jinsi Bi Khadija yuko kaburini, lakini anatajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anasema inni ruziqtu hubbaha, mimi nimeruzukiwa na Mwenyezi Mungu kumpenda, simuonee wivu, nampenda Bi Khadija. Kwa sababu gani? Ya msaada, support aliyompa wakati wa mwanzo kabisa wa risala ya Uislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam akipata madhila. Kuna mifano mingi, muda hauruhusu kuweza kuizungumzia. Bi Khadija alikuwa ni mwanamke bilionea, mfanyabiashara, msomi, mwanamke anayejua nafasi yake, na alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumhudumia, kumzalia. Alimzalia watoto wote kasoro Ibrahim peke yake. Haijawahi kuthibiti katika sira kwamba Bi Khadija radhiallahu anha, wanawake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimfanyia matatizo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno, kwa vitendo, wote takriban. Na kuna vitabu vimeandikwa kabisa vya kila mwanamke mmoja mmoja na wivu wake na matatizo yake na dosari zake. Lakini haikuthibiti Bi Khadija radhiallahu anha kumfanyia jambo lolote la kumuudhi mume wake katika kipindi chote cha maisha yao. Fikiria mwanamke bilionea, lakini anampikia, anamfanyia huduma zote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajawahi kumsimanga hata siku moja kwa mali aliyokuwa nayo. Lakini leo wanawake, mtanisamee, ukishapata kitu kinachoitwa tu financial freedom hata kuomba ruhusa nyumbani unaona ni udhalili. Kwa sababu gani? Umeoanisha kati ya heshima ya mume na position yako ya kifinance ikoje. Huyu alikuwa bilionea, angeweza kufanya kitu chochote, lakini haikuthibiti. Na mpaka inateremka hadithi mashuhuri, Jibril anatumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fikiria, Jibril anatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ya Rasulullah, hadhihi Khadija qad atat ma'aha ina. Huyu hapa Khadija anakuja sasa hivi, amebeba chombo, sawa, fihi idamun au ta'am, ndani yake kuna chakula na kinywaji. Fa idha hiya atatka faqra alayha salam, akikuijia mpe salamu, msalimie. Salamu zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqra alayha salam min rabbiha wa minni, na salamu kutoka kwangu mimi Jibril. Wabashirha bibaitin fil janna, na mpe taarifa mke wako kwa nyumba aliyojengewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala peponi. Bi Khadija anakuja na sahani imebeba chakula, imebeba vinywaji. Anafika, anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril ametoka hapa sasa hivi, ameniambia unaniletea chakula na kinywaji, unasalimiwa na Mwenyezi Mungu, na yeye anakusalimia na anakupa bishara njema, Allah anakujengea nyumba peponi. Subhanallah, sio kitu kidogo, kitu kikubwa. Kwa nini? Kwa kuelewa nafasi yake kama mke, kwa kuelewa nafasi yake ya kumhudumia mume wake. Kuna usemi unasema, behind every successful man there is a woman. Sawa, eh? Nyuma ya mafanikio ya mwanamume yote, nyuma yake kuna mwanamke amemsababishia yale mafanikio. Imesemwa na Magharibi, inawezekana, lakini ni usemi wenye uhakika ndani yake, ni sahihi kabisa, haupingani na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, ni ukweli. Kama tunavyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma yake alikuwa nani? Bi Khadija radhiyallahu anha. Na mpaka alipofariki ule mwaka Mtume akauita ni mwaka wa huzuni, ikabidi Mwenyezi Mungu amchukue amliwaze mtume wake kumpeleka safari ya Isra na Mi'raj kwa sababu ya kifo cha mke wake. Hawezi kusahau kwa mapenzi aliyokuwa anayapata.
Na support alikuwa anaipata kutoka kwa Abi Khadija radhiallahu anha. Imam Shafi'i radhiallahu anhu alikuwa ni yatima, amezaliwa yatima, maisha ya shida sana. Mpaka leo tunamsema Imam Shafi na sisi ni mashafiin, labda tunajinasibisha hivyo, ni kutokana na malezi na sapoti ya mama yake. Alifanya kila kazi ya halali kuhakikisha mtoto wake anasoma na anamlea katika misingi iliyokuwa mizuri. Mpaka leo tunampata Imam Shafi. Imam Malik radhiallahu anhu anaandika mwenyewe kwamba alikuwa anataka kuwa mwimbaji, alikuwa na kipaji cha kuimba na kupiga vinanda. Mama yake akamzuia kwamba huko hapafai, mpaka akamwambia kitu kimoja ambacho kilifanya Imam Malik ahame kutoka kule. Sasa akamwambia, mwanangu, kwanza sura yako yenyewe mbaya. Nani atakaye asikilize mtu sura mbaya? Hakuwa na sura mbaya, lakini sasa anataka amkatishe tamaa kwenye ile fani. Imam Malik anasema kuanzia nilivyoambiwa siku ile, basi nikawa sana kwenda kusoma hadithi, kuhifadhi Qur'ani na nini, nikahifadhi Qur'ani. Lakini kazi aliyoifanya nani? Ni mama mwanamke. Leo tuna Imam Malik ambaye amelelewa, ametunzwa, amekuzwa na mama yake. Imam Ahmad ibn Hanbal hali kadhalika ametunzwa na kufundishwa. Wote hawa walikuwa ni mayatima, mama zao ndio wamewasimamia mpaka wamefikia kuwa ni maimamu. Imam Bukhari, mtu ambaye ameandika kitabu ambacho ni asdaq kitabu Allah baada al-Quran, yani ni maneno ya Mwenyezi Mungu ya Mtume, kitabu kilichokuwa cha kweli baada ya Quran ni kitabu cha Bukhari. Sio kazi ndogo alofanya, ni kazi kubwa. Maisha yake yote amemalizia kwenye kazi hiyo. Alizaliwa huyu kijana akiwa ni mlemavu wa macho, kipofu. Alizaliwa na macho yanaona, baadaye akapofuka. Mama anasema haikuwa kila swala anayeswali na kuamka usiku kucha anamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala amrejeshee mtoto wake mdogo macho yake. Na kweli Mwenyezi Mungu akamjalia, akamrejeshea macho yake, na mama ndo akachukua nadhiri ya kumsomesha Bukhari mpaka akampeleka Makka kwa gharama zake yeye mwenyewe, pamoja na kuwa hali yao ya kiuchumi haikuwa nzuri, kwenda akasome dini. Na Bukhari leo ametukusanyia kitabu ambacho ndio tunakitegemea katika ibada zetu zote, ni malezi ya mwanamke, ni malezi ya mama yake. Kwa hiyo hao ni wanawake wa Kiislamu ambao wameacha athari kwa sababu ya kutambua nafasi zao. Ndugu zangu wakina mama, dunia yetu leo inapita katika kipindi kigumu sana na cha hatari sana, cha hatari sana. Mabadiliko ya kifikra, maadili, ubinadamu, yote haya yanakwenda kwa kasi kubwa sana. Na mapinduzi makubwa yapo katika sekta ya teknolojia, mawasiliano, afya, elimu, fikra. Na leo tumeingia katika kipindi kinachoitwa artificial intelligence, yani ni mapinduzi makubwa kweli kweli katika dunia tulionayo. Lakini haya maendeleo haya yanakwenda sambamba na kuporomoka kwa maadili ya mwanadamu kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya mwanadamu. Tunayashuhudia sasa hivi katika zama tulizonazo. Watafiti wanasema miongoni mwa sababu kubwa sana za kuporomoka kwa maadili ni kudhoofika kwa taasisi ya ndoa na mwanamke kuacha jukumu lake la msingi la malezi. Hii ni moja miongoni mwa sababu kubwa sana. Kwa hiyo inawahusu kabisa. Leo tunazungumzia siku ya mtoto wa kike, tuelewe kwamba huku kuporomoka kwa maadili, chanzo kikuu ukiongelea na vyanzo vingine ni mwanamke kusahau nafasi yake aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo inatupelekea katika hali kama hiyo. Mwaka 1960 ndio ilianza vita ya tatu au wimbi la tatu la kile kinachoitwa feminism, wanawake ambao wanajinasibisha na kupigania haki za wanawake wenzao. Zilianza muda mrefu, lakini 1960 ndio ilikuwa wanasema wave ya tatu, ambayo mpaka sasa hivi athari zake tunaziishi katika familia zetu. Na vita hivi vikaelekezwa katika familia na ndoa, na ikasemwa kwamba ndoa ni aina fulani ya utumwa ambao unamkandamiza mwanamke katika haki zake. Betty Friedan, mama wa feminism, aliandika kitabu chake kinaitwa The Feminine Mystique 1963. Ndani ya kitabu hicho alisema, the woman in the house is living in the concentration camp. Mwanamke nyumbani anaishi katika jela, anaishi katika camp ya mateso. Kwa hiyo mama wa nyumbani wako katika camp ya mateso. Ukisoma kile kitabu utaona jinsi gani alivyokuwa akihamasisha Mwanamke atoke katika lile jina linaloitwa mama wa nyumbani, housewife, aende akatafute ajira, akatafute awe CEO, akatafute sijui kitu gani, atoke, kwa sababu ile ni kazi ya kidhalili, haifai. Na kitabu kile kilikuwa kina athari kubwa sana, kimeuzwa copies millions kwa millions ya copy katika wakati ule, na kimeleta athari kubwa hata katika siasa za Marekani na nchi za kimagharibi. Kwa fikra zilienea, na kwa bahati mbaya zikawa zimebadilisha mpaka zile mindset za watoto wa kike, wanawake kwa ujumla, kuona kwamba housewife, mama wa nyumbani, ni kiashiria cha ujinga, cha udhalili, cha kutoelewa, cha kutokuwa na maendeleo, na mpaka imeingia kwa wanawake wa Kiislamu katika nchi zetu. Mengine ambayo yalizungumziwa ilikuwa ni swala la reproductive rights. Kuzaa, wanasema kuna muathiri mwanamke kiuchumi, kwa sababu yeye anazaa kwa ajili ya mume wake, anazaa watoto kwa ajili ya ulimwengu wa wanaume, hana mamlaka na mwili wake. Kwa hiyo ikapiganiwa haki hiyo vile vile kwamba mwanamke awe na ile haki ya masuala ya kuzaa. Akitaka kuzaa azae, asipotaka haki analindwa. Akitaka kuwa na mume awe naye, asipotaka. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamezungumzwa, yamejadiliwa na mpaka yamekuwa katika sera za nchi za kimagharibi. Na hapa ndio kukadhihiri masuala ya tubes babies katika wakati huu, kwa ajili ya kumpa mwanamke option kwamba kama anataka kuzaa anaweza toka apandikiziwa mbegu akazaa, lakini hana sababu ya kuwa na mwanamume akawa chini ya mwanamume. Haya mambo yalianza kule, lakini yamekwisha ingia kwetu kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo Ladies in Islam na Rahman Foundation na wote tuliomo humu ndani, kuna haja ya kuelewa haya mambo. Lakini baada ya miaka 30 ya fikra hizi, wanaharakati hawa wameanza kujikosoa. Huyu mwanamke aliandika hicho kitabu mwaka 1900 na kama sikosei na 90, aliandika kitabu kingine akasema, I mourn for my unborn children, yani na wahuzunikia watoto wangu ambao sikuwazaa. Amegundua kwamba yuko mpweke, alikosea katika, sasa anazungumza hivi, amekosea ni zaidi ya miaka 30. Ni mamillions ya wasichana walipata fikra zake ambao sasa hivi hawezi kurudi nyuma tena, umri wa kuzaa umeshapita. Sasa mwanzilishi wao anasema najutia watoto wangu ambao sikuwazaa. Utawafanya nini hawa mabinti duniani kote waliofuata fikra zako na hawakuolewa wala hawakuzaa? Umepotesha generation nzima kwa sababu ya fikra zako. Sasa hapa tunatakiwa tuwe makini, kwa sababu sasa hivi wameanza kurudi na kuona umuhimu wa kurudi katika maisha ya asili ya mwanamke anavyotakiwa yawe. Leo nchi za Ulaya kama Scandinavia countries zinahamasisha raia wao kuzaliana na zinatoa incentives. Kijana akioa, kaenda kuosha shahada ya ndoa, serikali inamlipa, wakizaa inamuongezea. Binti akijifungua anapewa likizo miaka 2 na mshahara na kila kitu. Na ndio nchi ambazo ziko mbele kabisa kuzungumzia swala la masuala ya ndoa ni kumnyanyasa mwanamke, hayafai, ni utumwa. Lakini wenzetu wameamka kuona kwamba walikosea, sisi ndo tunaamka, tunaona ndo tunapatia sasa. Tunaanza kwenda kule ambapo wenzetu wanatoka. Hii ni swala zito sana ambayo tunatakiwa tuamke, tuone tunafanya. Tafiti zinaonyesha wanaume wa Kijerumani wengi sana, asilimia kubwa sana, wanaenda kuoa nchi za Far East, Indonesia, Malaysia, Philippines. Wanaoa kule, wanakuja na wanawake. Na wengi walipoulizwa walisema mtu anataka kwenda kazini, akirudi nyumbani amkute mke wake, ampokee, mpokee koti, amwandalie chakula, wakae wazungumze, wafurahi, watoke. Lakini mwanamke wa Kijerumani hana time hiyo. Wewe unatoka naye anatoka. Na anakuambia saa nyingine natoka na boyfriend wangu, lakini mke wako. Anamwambia okay, enjoy. Sawa. Lakini tabia mwanamume hawezi hicho kitu. Kwenda kuoa Far East, bado kuna zile mila zipo. Kwa hiyo akija mke wake anampokea vizuri kwa tabasamu na nini, wameenda kuoa kule. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba malesbian wanaongezeka katika nchi za Ulaya kwa sababu hiyo. Hii ni tafiti rasmi imefanyika Ujerumani. Sasa kushangaza, wakati huo wanaharakati hapa nchini ndio wameamka na wanashikilia bango kuhusu masuala ya kifamilia. Ilitumiwa clip moja, nadhani hata nyinyi mliiona, mwanamke mmoja amejiposti na makucha na nini, anasema mimi bwana siwezi kumhudumia mwanamume bwana. Mimi nimhudumia mwanamume nini? Kwani hawezi kujihudumia? Kwani yeye mlemavu? Sawa eh?
Utumwa huo si na nini? Yeye anaona kama yani ndio yuko kisasa zaidi, kumbe wale mabwana zake ndio wanarudi sasa hivi katika zile fikra wanaziona hazifai. Yeye ndio kaamka anaziona fikra mpya katika nchi yetu. Haiwezekani, ni upotoshaji mkubwa sana. Hao wanajiita wanaharakati, wengi wao ni watumwa wa fikra za kimagharibi. Niwape mfano mdogo katika mnasaba kama huu wa siku ya mtoto wa kike. Miaka ya nyuma nilialikwa, nilikuwa sio wa Kiislamu lakini, na walikuwa wakizungumzia theme yao ilikuwa ni kujenga confidence kwa watoto wa kike, masuala ya uongozi kama hivi. Akasimama dada mmoja, mimi nilikuwa nizungumze baada yake. Akazungumza kuhusu confidence ya mtoto wa kike na akazungumza, akaingilia mpaka katika masuala ya hijabu, mtoto anavalishwa manguo kuanzia mdogo, anafungwa fungwa, anajenga, analelewa kwa aibu na haya, akisema mbele za wanaume hawezi kuongea, confidence gani itakuwa hivi, hizi ni mila potofu. Aluma akazungumza anachokiweza. Bahati mbaya wakati anazungumza hayo, yeye mwenyewe kavaa wigi, ana kope za bandia, ana makucha ya ajabu ajabu. Mimi nilikuwa na mada yangu nyingine, nikabadilisha mada, nikazungumzia confidence. Kabisa mtu kama wewe ni kiongozi, mtoto wa kike, halafu unajidharau mwenyewe, hizo nywele ambazo Mwenyezi Mungu amekupa za kipilipili unaziona ni nywele mbaya, unakwenda kununua wigi dukani unavaa. Kopi ambazo Mwenyezi Mungu amekupa unakwenda kuazima zingine, kucha unabandika zingine. Hii ni confidence ya aina gani? Yaani wewe hata alichokupa Mwenyezi Mungu ukiamini, simkusudii yeye, lakini of course message ilikuwa sent. Kwa hiyo mada nzima ikabadilika, nikazungumzia confidence katika perspective ya Kiislamu na jinsi gani inavyotakiwa kuwa, na kwamba kuvaa nguo na hijabu haimuondolei mtu yote confidence. Sasa hizi ni fikra ambazo zinapandikizwa za kimagharibi kutaka kumuonyesha mtoto wa kike wa Kiislamu jinsi alivyo ni kwamba hajiamini. Sio kweli, tumemwona binti yetu hapa sasa hivi. Sio wote hatuwezi kuzungumza kama alivyozungumza yeye, tumeandika andika huko. Lakini akazungumza kutoka kichwani moja kwa moja na ana vision yake na anapambania vision, na hijabu imemzuia katika kitu chochote. Lakini fikra zinazopandikizwa kuonyesha kwamba mwanamke wa Kiislamu ili awe kamilifu lazima atoke katika Uislamu wake. Mambo mengine yanajitokeza. Miaka miwili mitatu iliyopita, dada mmoja msanii alijirusha katika mitandao ya kijamii akisema, mimi sitaki kuolewa. Alipoulizwa sasa utakuwa na watoto, akasema kwani mtoto lazima niolewe bwana? Na kwenda anapandikiza tu mbegu, nachagua mbegu ninayotaka na mtoto anakuwa wa kwangu, mimi ndio baba, mimi ndio mama, wala baba yake simjui, namlea mwenyewe. Wakati huo unaweza kuona kama kitu cha kushangaza, lakini hivi tunavyozungumza sasa hivi Muhimbili pale pameanzishwa benki ya manii. Benki ya manii Muhimbili. Alhamdulillah viongozi wako hapa. Lengo ni kwamba nini? Watu wenye tatizo ya uzazi wanaenda pale na nini na nini, lakini tunaelewa falsafa za kimagharibi. Baadaye itakuja kutokea watu watapigania haki kwamba mtu anataka kupandikiziwa mbegu mwanamke ataenda pale, kama ilivyokuwa Ulaya. Ulaya sasa hivi mwanamke anataka kupandikiziwa mbegu anakwenda katika benki za manii, anachukua specification, unataka mtoto wa Caucasian, urefu wake futi ngapi, athletes au sio athletes, unataka aweje, unataka afanye nini? Sasa nataka mbegu hii, hii shilingi kadhaa, nanunua. Anakwenda clinic anapandikiziwa, anazaa mtoto kwa specifications za zilizoko dukani. Sasa kuanza kwa kuwa na mbegu ya manii ni swala linatakiwa na tahadhari kubwa, na viongozi wako hapa, ni lazima litengenezewe sheria zitakazolinda nasaba ya binadamu na nasaba ya watoto wetu. Hili ni jambo la muhimu ambalo tunatakiwa tulizungumzie. Ndugu zangu, njia pekee ya kukabiliana na kimbunga hichi cha mabadiliko ni kurudi katika utamaduni wetu wa Kiislamu na malezi ya Kiislamu. Na ukhti alizungumzia malezi, na mimi niongezee kidogo katika malezi. Malezi ya mabinti yako ya aina saba. Kuna malezi ya kimwili, yani physically, kuna malezi ya kiakili, hizi ni mada tofauti. Kuna malezi ya kinafsi, kuna malezi ya kijamii, kuna malezi ya kiimani, kuna malezi ya tabia, na muhimu sana ya mwisho, malezi ya kijinsia, sex education, hasa kwa watoto wa kike. Ni muhimu sana kuwapatia tangia wakiwa wadogo, katika umri mdogo sana. Na hili sio kitu kigeni ndugu zangu. Katika Quran kuna aya zaidi ya 2400 sorry, zinazungumzia sex education. Ndani ya Quran peke yake zinazungumzia sex education, elimu ya masuala ya sex. Miongoni mwa aya hizo ni aya ya surati Maryam. Maryam Binti wa miaka 13. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtuma malaika katika sura ya mwanamume. Anamwendea Maryam katika sehemu yake, yuko peke yake. Maryam anaona mwanamume hamfahamu, ni kijana. Atamwambia nini? Hi, how are you? What's your name? Kwa lugha yao ya huko la. Qalat inni a'udhu birrahmani mink, mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwako. In kunta taqiyan, kama wewe kweli ni mcha Mungu, hebu usinisogelee, kaa mbali. Amefundishwa sex education ya ku keep distance. Mtoto wa kike ana keep distance na mtoto wa kiume, sio wanakaa desk moja, wanakumbatiana, wanacheza mpira, wanacheza nini, ndio usawa. Hakuna hicho kitu. Haya ni malezi katika Qur'an, karne 14. Mama Maryam akiwa binti mdogo miaka 13 anatufundisha, na yeye amefundishwa na wazazi wake. Qala inama ana rasulu rabbik, mimi sio mtu mbaya, mimi mjumbe, nimetoka kwa Mola wako. Li ahabi laki ghulaman zakia, nataka nikupe mtoto mzuri. Qalat anna yakunu li ghulam, itakuwaje mimi nipate mtoto? Wala yamsasni bashar. Sex education, hakuna mwanamume alionigusa mimi, tapataje mtoto? Walam akun baghiyan, wala mimi sio muhuni wa kufanya mambo hayo. Anaelewa, lakini ile ilikuwa ni muujiza kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto amelelewa, amefundishwa, anajifahamu yeye ni msichana, anajifahamu ku keep distance na watoto wa kiume, asiwaamini yoyote atakavyokuja, awe na tahadhari nao. Haya ndio malezi tunataka tuwalee watoto wetu, ku keep distance na watoto wa kiume na kutomwamini aina yoyote ya mtoto wa kiume. Kwa sababu gani? Kwa sababu madhara yake ni makubwa zaidi. Ndugu zangu, taasisi zetu kama JUWAKITA, Ladies in Islam, Ar-Rahman Foundation, Baraza la Wanawake wa Kiislamu na mengineyo, yawe ni majukwaa ya kupambana na fikra hizi potofu dhidi ya mtoto wa kike. Hizi movement za feminism zinakwenda sambamba na masuala ya LGBTQ, zinakwenda sambamba na masuala haya ya uchafu wa kimaadili. Huu ni muda ambao watetezi wa utamaduni, watetezi wa familia kusimama pamoja dhidi ya hatari hii. Nchi zetu bado changa sana, huwezi kulinganisha Tanzania na Marekani, ziko changa sana, na hatuwezi kuhimili watoto wa mitaani na mporomoko huu wa maadili na familia kuwa zimevunjika. Mimi nashukuru sana na nitoe tu wito kwamba huu ni mfano mzuri sana wa Ladies in Islam na Rahman Foundation kushirikiana. Tunahitaji taasisi zetu zishirikiane katika kupambana na hili jambo bila kujali, taasisi zote zishirikiane kwa pamoja, zile ambazo zina mlengo wa pamoja. Na ni declare to interest kwa sababu swala linahusiana na masuala ya uongozi. Mimi ni certified trainer and coach wa masuala ya leadership. Kwa hiyo kama mko tayari kunitumia, sihitaji gharama zozote, sihitaji malipo aina yoyote, na niko tayari kufanya training kwa mabinti, kwa vijana katika masuala yanayohusiana na leadership na kuwajengea uwezo tangu wakiwa wako wadogo, ili tuweze kuandaa vijana wetu wa Kiislamu kuweza kuchukua majukumu mbalimbali ya kiuongozi. Sisi kama viongozi umri wetu unakwenda, ni lazima tuandae mkakati utakaowafanya vijana watakaokuja kurithi yale ambayo sisi tunayafanya. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.